Tuendelee na Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara katika soko la Sinza Afrika Sana jijini Dar es Salaam wamelalamikia madalali wa bidhaa mbalimbali kutoka kwa wakulima kuwa chanzo cha kupanda kwa bei za bidhaa katika masoko mengi. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema suala la utaratibu wa bei za bidhaa katika soko limekuwa likiingiliwa sana na uwepo wa madalali hao ambao wamekuwa wakipata faida kubwa ikilinganishwa na mauzo ya bidhaa sokoni, huku wengi wao wakitajwa kutokuwa waaminifu.
Kwa sasa hivi katika mfumuko wa bei kuna baadhi ya mazao kama vile mahindi, maharage vimeshuka bei kwa kiasi fulani. Ila katika swala la mchele, wateja wengi huwa wanakuja wanasema bei zimeshuka za mchele kwa wingi. Hilo ni kweli, hatukatai. Ila kuna wale wafanyabiashara wakubwa katika masoko makubwa, sisi tunapoenda kuchukulia mizigo kama Mwananyamala, siwezi mimi nikaenda kuchukua labda mchele kwa bei ya shilingi 1900 nikaja nikauza shilingi 2000, itakuwa inilipi.
Bei zetu hazijapanda sana sana sana, kama maembe ndio waliopanda bei. Kwa bei za sokoni yamepanda mpaka kufikia shilingi 1500. Ila bei za papai ziko pale pale 2500 kwa 3000. Matunda mengine kama tikiti bado yameshuka bei kwa ajili ya ndo kipindi chake sasa hivi. Yapo kwenye msimu wake wa matikiti. Kwa hiyo bei zake ni kuanzia shilingi 3000, 4000, 5000 matikiti makubwa.